Kizinga, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi kabisa, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Hatimaye Young Africans ameondoka na ushindi mwembamba.
Ya, ni kweli tumepata ushindi ambao ni wa jasho na damu, na niliwaambia leo, siku ya leo nilibahatika kuzungumza na Watanzania na nikawaambia kwamba mchezo wa leo hatuchezi Yanga na KMC, tunacheza sisi Yanga na baba mwenye nyumba wetu na aliyekuwa mpangaji wake akaondoka. Hawa wameweka nguvu moja, wanashirikiana. Yes, kwa unaweza ukaona mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi gani. Ziko taarifa ambazo tulizipata, Donge Nono waliandaliwa wachezaji wa KMC na baadhi ya watu, umeona bwana, na mipango ikaandaliwa, na ndio maana unaweza ukawa unawasikia, ukimsikia hata msemaji alisema kwamba atakapofika dakika 90 watapigiwa simu na viongozi wa mnyama kupongezwa kwamba wamemsimamisha gwiji wa nchi hii Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo katika hilo, baada ya kuwa tumeliona, tulipaza sauti kama wanayanga kuzungumza na watu wote kuhakikisha tunapambana na hii hali, kwa sababu tayari tulikuwa tulishajua nini ambacho kiko nyuma. Yes. Kwa leo tumepiga jiwe moja ndege wawili. Yeah.
Kizinga, kuna baadhi ya maneno ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mwalimu wa Young Africans, Mwalimu Pedro, kwamba likifika katika swala zima la hesabu huwa zinamparia. Wewe kwa kweli unalionaje ama unamzungumziaje mwalimu?
Mimi nimeshazungumza kama nahodha mashabiki, nabeba sera ya mashabiki, nimezungumza na nimebahatika kufikisha ujumbe, na hii ni kwa mara nyingine nitafikisha. Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi, tunaamini nyinyi ni watu wa mpira, furaha ya wanayanga nyinyi ndio mnaitengeneza na mnaona kinachoendelea. Na sisi pia hata kama sio wataalamu sana wa kusomea masuala ya mpira, lakini viko vitu vingi tunaviona na ndio maana tumependa mpira. Huyu mwalimu sisi hatufai, aondoke. Na nimeshazungumza sera ya mashabiki jukwaani, nilikuwa nikitangaza kwa namna yoyote, wewe ambaye utanichukia nichukie, lakini mwalimu aondoke. Mwalimu Pedro tunakushukuru, muda wote jiandae kula thank you. Thank you inakuhusu mzee, ondoka.
Kwa nini Kizinga?
Kwa sababu ameshindwa kutumia majukumu yake vizuri. Iya, yaani ukiwa ni mwalimu halafu ukaongezewa mwalimu, ukaongezewa mwalimu mwingine tena, jua kwako wewe kuna kasoro na shida. Lakini bado huyu mwalimu ukimchunguza anaonekana ni mbishi. Anaonekana ni mbishi. Yaani ni mtu ambaye anaonekana ni king'ang'anizi kweli huyu. Hivi she, ukiangalia katika mchezo wa dabi dhidi ya Simba, ulishaona kwamba Simba wanapita wapi? Hivi sisi Clatous Chota Chama leo hii anaimbwa duniani kote kwa sababu ya goli lake. Kwetu sisi Yanga, yani apitie kwetu sisi.
Wanasema goli la dunia.
Yani Chama ambaye anakimbilia miaka 58 alafu anakuja kuzoa umaarufu kupitia Yanga. Ukimwangalia Chama mguu wake huu mmoja ambao siku ile Zanzibar aliutegeshea Edmund akaupita nao, ule ndio ule mguu ambao wanauimba imba sana kwamba una namna gani ule, si umeelewa? Chama anauweka mguu wake ule wenye naniu chini, anaruka juu, anatumia mguu mzima kutufunga sisi goli, na wewe unaona. Na alikopita Chama unajua goli la kwanza limepita kule, wanatengeneza goli la pili kupita tena kule, bado huoni kama kwa Mwenda kuna shida. Hawa ni wachezaji, kuna wakati wanaamka vibaya. Mwenda ni mchezaji wetu mzuri, ametuokoa mara nyingi sana, lakini siku ile bahati mbaya haikuwa, ilikuwa upande wake, yani ilikuwa ni bahati mbaya, hakuwa mchezoni, hakuwa kwenye ubora wake. Kama mwalimu, kwa nini umeletewa mtu wa wanasema video analysis? Yes, umeletewa na anaangalia, naamini mwalimu wa kuangalia na kuchambua video.
Ni kweli kocha Yanga ni muomba Mungu?
Sahihi. Sahihi. Nani alisema hayo maneno?
Haji Sunday Manara.
Ndio alisema? Ya, naungana naye. Muomba Mungu huyu. Sio yeye. Mimi nimepata kuzungumza na Miguel Gamondi pale New Amani Zanzibar. Akanieleza kwamba huyu mwalimu wenu ni mwalimu ambaye anapenda kujizuia, anapenda kujilinda. Na ukija kuangalia, nenda kafuatilie, mwalimu Pedro ni muoga. Lazima tuseme Pedro ni muoga, ni mtu ambaye anapenda kujizuia. Mimi naanza kupata maswali, naanza kupata mashaka kwenye mchezo dhidi ya Azam pale New Amani. Ni nani aliyepanga kikosi? Nahisi atakuwa Moren.
Atakuwa?
Moren nahisi ndo atakuwa alikuwa amesimamia ile shughuli.
Kizinga, zimebakia takriban mechi 9 kwa Young Africans kwenda kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna mechi ya Azam FC, lakini pia kuna mechi ya Singida Black Stars. Namna ambavyo unavyomtazama mwalimu wako anavyopanga kikosi, kuna mechi nyingine ngumu kule. Unaiona wapi Young Africans?
Kwanza kama tutakwenda na mwalimu huyu, tunakwenda kuupoteza ubingwa ambao tumeutolea jasho kweli kweli, ubingwa ambao tumeimbwa sana, tumeimbwa na mambo mengi, tumepakwa matope mengi katika ubingwa huu. Kwa hiyo kama tutakwenda na mwalimu huyu hatutafika kokote, lakini naamini kama viongozi wetu wataamua kufanya maamuzi ya kuachana na huyu mwalimu, basi naamini katika kila mchezo tutakao kwenda kupambana nao kwetu utakuwa ni mchezo ambao tutakwenda kupambana kwenye vita kali. Na nitumie nafasi hii kusema na wanayanga, tuko kwenye vita nzito, tuko kwenye vita kubwa. Ziko taarifa tumezipata, wako baadhi ya viongozi wa timu ambayo inafuatana na sisi kwenye ubingwa, mbio za ubingwa. Wako viongozi wanashinda kila siku kwenye nyumba za baadhi ya viongozi wakuu, baadhi ya viongozi wengine wastaafu ambao ni wapenzi wa timu yao. Wako watu wanawafuata mpaka sasa hivi, huku wakiwaambia ni namna gani tunaweza tukapata ubingwa, ni namna gani Dar es Salaam Young Africans atapoteza. Vikao vimekuwa vingi
Yanga anaandaliwa mpango mkakati.
mzito. Yanga anaandaliwa mpango mkakati kuhakikisha ile kombe analikosa. Na ukitaka kulijua hilo, nenda kamsikilize jana wakati anazungumza afisa habari wa KMC. Anawaahidi watu wa Simba, viongozi wa Simba kwamba naamini itakapofika full time mtanipigia simu au mtatupigia simu kutushukuru. Huo ni mpango mkakati umeandaliwa. KMC ziko taarifa tunasikia kwamba kuna donge nono waliahidiwa watapewa, na hao watu wanaotukimbiza leo hii umeona namna wanavyocheza, afe kipa afe beki. KMC kama mngecheza kama mlivyocheza leo, saa hizi mngekuwa mnauburuza mkia wa nani? Wa nguva. Saa hizi mngekuwa mnauburuza, msingeuburuza. Lakini kwa sababu leo mlikuwa mnacheza kwa maelekezo na kwa donge nono na mkakutana na kocha wetu muoga, basi ndio ilikuwa basi tena.
Kwa leo
Kocha muoga.
Muoga ndio muoga.
Ameogopa nini tena Kizinga?
Salome kocha muoga, na hili tutaendelea kulizungumza. Kocha wetu aondoke, ni kocha ambaye hatuna imani naye.
Aondoke.
Ndio kama angekuwa ni kocha mwenye uelewa na kuwasikiliza makocha wenzake, Simba singetufunga goli mbili ndani ya dakika 10. Goli moja tuliloshajua Mwenda leo hayuko vizuri, mfanyie mabadiliko haraka. Hujawahi kuona dakika moja mtu anafanya sabu? Hujawahi kuona? Kwa sababu mchezaji leo ameonekana hivi. Chama unayemjua sio winga pase. Chama sio winga. Chama ni kiungo mshambuliaji namba 10, lakini Chama anatokea pembeni, analeta madhara. Chama leo hii anaimbwa duniani kwa sababu ya goli, anakuja kutufunga sisi kweli? Chama goli bora akalitoe kwetu kweli? Na wewe kocha upo
Limekuuma hilo. Limekuuma hilo.
sana. Goli la Chama sio bora kuliko goli alilolifunga mchezaji wa Namungo, lakini kwa sababu Chama amefunga goli akiwa anacheza na Yanga tena kwenye dabi,
Hadi CNN linapostiwa.
hadi CNN wanaliposti goli la Chama, na ameruka mguu wake mbovu ule, kauacha chini mguu mzima, karuka juu, kaweka goli.
Yao Kouassi Attohoula anarejea ndani ya kikosi cha Young Africans, namna ambavyo unavyomuona performance yake unaionaje?
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Young Africans. Wakati wa mchezo wa dabi, mara baada ya kuwa Mwenda